Saul,
Sasa
Saul, Saul, ama Saul died before Daniel.
Sauli kuniradhi, akafa kabla ya Danieli.
Hallelujah.
Eh.
He died before Daniel.
Akafa kabla ya Danieli.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, so before David.
Kabla ya Daudi kuniradhi, kabla ya Daudi.
Before David, sorry. Hallelujah. He died before David.
Haleluya. Alikufa kabla ya Daudi.
Anything that you want to die earlier, I prophesy in the name of Jesus, it will never die.
Chochote ambacho kinataka ufe mapema, ninatabiri katika jina la Yesu, Hautakufa.
If it was the business that you started, it will never die before it is time.
Kama kilikuwa ni biashara ambayo umeanzisha, haitakufa kabla ya wakati wake, haitakufa.
It will never die. Anything you do in your life, it will never die.
Chochote maishani hakitakufa, hakitakufa katika jina la Yesu.
It will never die. In the name of Jesus. Hey!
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 Hey! It will never die.
Hey! Hakitakufa.
Clap for Jesus.
Piga Yesu makofi.
It will never die.
Hakitakufa.
Give me Ecclesiastes
Tufungue kitabu cha Mhubiri
5 and verses 3.
5:3.
In the name of Jesus.
Kitabu cha Mhubiri 5:3.
5 and verses 3.
5:3.
Hallelujah.
Haleluya.
All these people that I mentioned
Mambo haya yote ambayo nimetaja
die
kife, yafe kabla
before those ones who were intended to die.
waliotaka ufe ama waliotaka wafe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Nothing will die in my life
Hakuna kitakachokufa kwa maisha yangu
before the time comes.
kabla ya wajira wake kufika, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Nothing, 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 nothing.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Ecclesiastes.
Mhubiri
Is that the right pronunciation? Ecclesiastes. Is that the right pronunciation?
ndiyo tamko sawa?
Protocol. How do we pronounce it? Stand up.
Simama.
Yes. Pronounce that word.
Ecclesiastes.
Ecclesiastes.
Okay.
Ecclesiastes.
Okay.
Ecclesiastes.
Okay.
Ecclesiastes.
Oh, okay. Okay, you can clap for the name of Jesus.
Waweza wapigia makofi kwa jina la Yesu.
5 and the verses 3.
5 mstari wa 3.
Or 3, 3, 5. Sorry. 3, 5. Somebody read for me. Because I have several verses to give you. I cannot
Mhubiri mstari wa 3, 3 mpaka 5, nisome kwa jina la Yesu.
No, first, sorry, Ecclesiastes 5 and verses 3. Sorry. 1 minute.
Mhubiri 5 mstari wa 3 mpaka 5.
Yes. No, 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 3 only.
Tatu tu.
5 and 3.
Nisome kwa Kizungu.
Yes.
For a dream cometh through,
For a dream cometh what?
through the multitude of business,
True. The multitude of business, yes.
and a fool's voice
And the fool's voice
is known by multitude of words.
is known by a multitude of words.
Words.
By a multitude of words. Read again.
For a dream cometh through
For a dream it cometh true.
the multitude of business,
The multitude of business.
and a fool's voice is known by multitude of words.
But a fool's voice is known by a multitude of words. So fools have several words to say.
Sasa wapumbavu wana maneno mengi ya kusema,
They talk anything.
wanazungumza chochote,
But somebody with a dream, it's business.
lakini aliye na ndoto sasa ni biashara, ni kazi ya haleluya.
It's serious business. Hallelujah. We talk about business. We talk about blessings.
Tunazungumza kuhusu biashara, tunazungumza kuhusu baraka, hizo ni ndoto.
Those are dreams. But a fool
Lakini mpumbavu
comes with what?
huja na nini?
So many words.
Maneno mengi.
Oh, do you know?
Oh, unajua
Do you know? The whole day.
siku mzima nakwambia bla bla bla.
Tell your neighbor, I'm not a fool.
Ambia jirani, mimi si mpumbavu.
Hallelujah. Tell your neighbor, I'm not a fool.
Mwambie jirani, mimi si mpumbavu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Reading in Kiswahili.
Nisome kwa Kiswahili. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi,
Yes. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi,
na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
na sauti ya mpumbavu kwa wingi wa nini?
Maneno mengi.
Kwa wingi wa maneno. Wow, you know, Me, I'm talkative.
Mimi ninaongea mingi.
You know, I'm very talkative.
Wajua mimi ninaongeanga mingi.
That's the way I was born.
Ndivyo nilizaliwa, unajua.
We were also born like you.
Hata sisi tulizaliwa kama wewe nani.
You are not talkative than us.
Hautushindi kwa kuongea.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says a foolish.
Biblia inasema mpumbavu.
Hallelujah.
Haleluya.
Has so many words to say.
Ana maneno mengi ya kusema.
But where there is a dream, where there is a vision, there is a lot of business in that.
Lakini palipo na ndoto, palipo na maono, kunazo biashara mingi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. There is a lot of business.
Haleluya. Kuna kazi mingi.
Huh. I would like to have a vision in my life.
Ningependa kuwa na maono kwa maisha yangu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. When I sleep, I pray, I thank God for the day.
Ninapolala, ninaomba, nashukuru Mungu kwa siku.
Whatever that I talk to God, that's what I will dream.
Chochote ninachomwambia Mungu ndicho nitaota.
Whatever you are talking to someone during the day, at night, that's what you dream.
Ambacho ulikuwa unazungumza na mtu katika siku, usiku ndicho utaota.
You will even mention the name of your friend.
Hata utataja jina la rafiki yako.
Oh, Dorcas, Dorcas.
Ah, Dorcas.
Nimepata mwingine kesho nitakwambia. That's what you will dream.
Ndicho utaota.
Because that's what you are thinking about.
Sababu ndicho ulikuwa unafikiria.
But when there is dreams, there is business.
Lakini ambapo kuna ndoto, kunazo biashara.
Business of the Holy Spirit.
Kazi ya Roho Mtakatifu.
Business of the work of God.
Biashara za kazi za Mungu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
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 Hello.
Hello.
Am I preaching to somebody?
Kunaye mtu namhubiria?
Am I talking to somebody?
Kuna mtu namzungumzia?
Give me First Kings.
Tukisoma Wafalme wa Kwanza,
First Kings
Wafalme wa Kwanza
3 and verses 5.
3 mstari wa 5. Nisome kwa jina la Yesu.
Yes.
In Gibeon, the Lord appeared to Solomon in a dream by night.
The Lord appeared to Solomon by what?
A dream by night.
By what? By Mshene. He appeared by what?
Alimuonekania kwa nini?
By a dream.
Kwa ndoto. And God said, ask what I shall give thee.
And God said, ask whatever you ask, I will give it unto you.
Omba chochote utakachoomba nitakupa.
There is great blessings even in dreams.
Kunazo baraka kuu hata katika ndoto.
When we dream, ask God.
Tunapoota, uliza Mungu.
Whatever you want God to bless you, ask God.
Ambacho unataka Mungu akubariki nacho, muulize Mungu.
The Bible says, Suleiman or Solomon dreamed.
Biblia inasema Suleimani akaota.
And the Bible says, God said unto him, ask whatever you want, and I will give you.
Na Biblia inasema Mungu akamzungumzia, omba unachotaka kisha nitakupa.
God will give you anything you ask.
Mungu atakupa chochote utakachoomba katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. From this altar, God will give you anything you ask.
Toka kwa madhabahu haya, Mungu atakupa chochote utakachoomba kuanzia leo.
From today, God will give you.
Mungu atakupa, Mungu atakupa, Mungu atakupa katika jina la Yesu.
God will give you. God will give you. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. That's why Judas died before Jesus Christ.
Ndiposa hata Yudasi alikufa kabla ya Yesu, akauza Yesu afe,
He sold Jesus to die. But he died before Jesus.
lakini akafa mapema kabla ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Ask anything and it will be given unto you.
Omba chochote kisha utapewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
In a dream, anything that we ask is given unto us in the name of Jesus.
Katika ndoto, chochote tunachouliza tunapewa katika jina la Yesu.
When you see a dream and God is talking to you, or God is giving you many things, ask to Him, He will give you.
Sasa unapoona ndoto na Mungu anakuzungumzia ama Mungu anakupa vitu vingi, muulize, atakupa, atakupa.
He will give you. He is our God who is available.
Yeye ni Mungu wetu anayepatikana, anapatikana, atakupa katika jina la Yesu.
He is available. He will give you in the name of Jesus. Pigie Bwana Yesu makofi mzuri. Appreciate God.
Piga Yesu makofi, piga vigelegele, piga Yesu makofi.
Appreciate God. Appreciate God. Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Matthew 27 and the verses 19.
Mathayo 27 kuanzia 19.
In the name of Jesus.
Nisome kwa jina la Yesu.
Yes. Matthew Matthew 27 and verses 19.
When Mathayo 27:19.
Yes.
When he was set down on the judgment seat,
When he sat down on the judgment seat, so he was about to deliver judgment. I know, I know.
alikuwa najua
People can sit somewhere and they give you a judgment.
watu wanaweza kaa mahali fulani kisha kusema hukumu.
I'm about to declare something here.
Niko tayari kutangaza kitu hapa.
Yes.
Sikiza.
Uh-huh.
When he was set down on the judgment seat,
He was on the judgment seat.
his wife sent unto him saying,
His wife said unto him, saying,
"Have thou nothing to do with that just man?
I have done nothing. Huh?
Have thou nothing to do with that just man?
I have thou nothing to do that just man. Huh?
For I have suffered many things
For I have suffered many things
this day in a dream because of him."
this day in a dream because of him. Somebody with another translation, a better translation.
Mtu na tafsiri nyingine.
You don't have your Bibles. Somebody with a different translation.
Hamna Biblia? Hamna Biblia zenu?
A simple one.
Tafsiri zingine.
Yes. Somebody who can read. Yes, read.
While he was sitting on the judgment seat,
While he was sitting on the judgment what? Seat, yes.
his wife sent to him,
His wife said to him, say,
saying, "Have nothing to do with that just man,
I have nothing to do with just man.
for I have suffered many things today
For I have suffered many things today
in a dream because of him."
in a dream because of that man. Read give me in Kiswahili.
Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea
Ujumbe.
ujumbe kumwambia, "Usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake."
Aha. Aha. Katika nini?
Katika ndoto, katika ndoto.
Katika nini? Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So as he was sitting in the judgment seat,
Sasa alipokuwa ameketi katika kiti cha hukumu, Biblia inasema mke wake akaja akamwambia,
the Bible says the wife came and they said, "Don't judge this person.
"Usihukumu mtu huyu, mtu huyu ni mwenye haki."
This person is righteous." Hallelujah.
Haleluya, usimhukumu
Don't judge him, for I have done what?
sababu nimepata yeye ni mwenye haki.
Hallelujah. No, the Bible says,
Kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake.
and in English it says what?
I have suffered many things.
I have suffered. I have suffered. Hallelujah.
Amen.
The wife said, I have suffered enough.
Mke akasema nimeteswa imetosha.
Hallelujah.
Haleluya.
I have suffered enough.
Nimeteswa, nimeteseka imetosha.
I don't have nothing for that righteous man.
Sitaki tena kingine kuhusu mtu huyu mwenye haki.
Hallelujah.
Haleluya.
So the wife, what came to the wife, it was a dream.
Sasa kilichomjia mke ni ndoto.
God can speak to us through a dream.
Mungu anaweza kutuzungumzia kupitia ndoto.
God can prophesy to us through a dream.
Mungu anaweza tabiri kwetu kuhusu ndoto.
God can communicate to us through a dream.
Mungu anaweza zungumza nasi na ndoto.
The Bible says he communicated to this lady
Biblia inasema akazungumza na mwanamke huyu katika ndoto, akateswa, akateswa sababu ya yule mwenye haki.
in a dream. He suffered. He suffered because of the righteous man. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And the Bible says he went forth and said that he told the husband, I have suffered enough through dreams, through dreams.
Kisha Biblia inasema akaenda akamwambia mume wake, nimeteswa imetosha katika ndoto, kupitia ndoto, na mtu huyu ni mwenye haki.
And this man is a righteous man. I'm here to declare to somebody, I know they will sit somewhere and do a judgment.
Niko hapa nitangazie mtu, ninajua watakaa mahali waanze kupitisha hukumu.
But I'm here to declare and declare to somebody that they will not see peace
Niko hapa kutangaza wazi kwa mtu ya kwamba